Hello.
Hello, ni aje Peter?
Salama.
Wewe ni ndugu ya Lucy?
Eh.
Oh, sasa nilikuwa nikupigia jana but nikashikika kidogo, nikasema wacha nitakupigia leo.
Eh. Ah. Aha. Aha.
So Lucy aliniambia ako na ball
Akona?
ball,
Board.
Ako na mimba, na sasa mimi sikuwa nimepanga kwa sababu tulikuwa tumeongea mimba tutapata after marriage, na sasa isha happen already.
Eh. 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 Eh.
So nikasema wacha nikupigie kwa sababu Lucy hunitishia sana na niambia wazazi ni wakali sana.
Eh. Eh. Akakupea namba yangu.
Akaniambia, so mi nikamwambia, nikamuuliza, nakuwa na hii namba yako lakini
Na mbona mimi sikujui? Mimi sikujui.
utanijua tu.
Eh.
Sasa ndo nikasema wacha nikupigie leo.
Eh. Aha. So issue ilikuwa gani?
Sasa si nataka kujua, nilikuwa nasema niongee na wewe alafu ndo at least uonge na mzazi, yaani hiyo asikuwe mkali hivyo tena sana.
Mm. Eh. Eh.
Lakini usimwambie tena ile direct.
Sasa hata story yenyewe hatuna, si hatuna habari. Lakini si madhe ni mtu understanding. Yaani madhe ukimpata mtu ataelewa, mtaongea naye mtaelewana.
Oh, so akwagi mkali hivyo.
Buda ndo shida tu, lakini madhe unajua sasa anakuwa tu mkali, lakini ni ile tu unajua mtu ni kujieleza.
Oh.
Eh.
Si ufanye aje kwa sababu umeniambia mzae ndo mkali.
Eh.
Si ujaribu tu uongeongee na yeye ndo at least nikikuja hasira.
Unajua shida hata mwenye unasema hajaeleza mtu.
Na si ameniambia amewaambia kuna venye mwili yake hasikii vizuri ama huja notice hivyo?
Mimi niko kazi bro.
Oh, okay. Oh, nilikuwa nafikiria mko uko around.
I'm not around.
Oh.
Eh.
So mzae tu ndo mkali sana.
Abuda najua yes, Buda tu kwanza mtakorofishana tu mpaka mtaelewana, si kila kitu ni kuelewana.
Na siri yake ya kumtuliza, kwa sababu wewe najua kumtuliza, siri yake ni gani?
Sina jua tupatane na mzae. Mzae si yeye kwa kazi yake na kwa kazi yangu, hata tutaipatana off.
Oh.
Mimi nikienda off anakuanga kazi, nikirudi job naye anakuwa.
Oh. Oh.
Eh.
So mambo
Lakini si yeye ni grown up. Sasa si ni grown up. Hiyo vitu najua mnaenda mnapatana mnaongea na yeye. Hapo kutoka hapo mnaongea saa ndio madhe ataingilia katikati.
Oh, so the best way nipitie madhe kwanza.
Eh, wewe ongea na madhe kama unamjua wewe patana na madhe.
Eh.
Eh, lakini kwanza yeye ndio anafaa ambie madhe. Ndio sasa ukuja sasa uongee naye. Najua huwezi enda direct.
Oh, so
Unajua kuna kitu venye hata wewe ukitaka ku approach.
eh.
Najua kitu ya kwanza ni dem aongee na mama.
Mm. Mm.
Eh? So mama ndio atamkana para kwa mzae.
Aha.
Umeelewa?
Mm.
Alafu sasa ndio sasa wewe uko introduced kwake. Sasa unaona? So huwezi jipeleka wewe mwenyewe ati direct.
Eh.
Sasa hapo unajua hapo sasa ndio hiyo ukali yenye unasema ndio itatokea, unaona?
Mhm. Eh.
Sasa yeye akiongea na madhe, alafu sasa nini wewe ukuja sasa ndio upate muongea sana na mama, ndio sasa mzae akikuja napata mnaongea wote.
Mm. Eh. Oh.
Eh, sasa uko pande gani?
Sasa niko na nyuki.
Ah.
Lakini nimekuwa na huyu mrembo for the last 3 years.
Ah. Tunaipatana?
Sidhani kama tumepatana.
Juu actually mimi hii namba hata ni mgeni kwangu. Juu hata sidhani, juu mimi hata sidhani kama unanijua.
Oh. Ah, by the sidhani.
Eh.
But Lucy wanasema kuna bro anaitwa Peter.
Eh.
Ndo nikamwambia saa utanisaidia hii namba yako naweza ongea na yeye one day.
Yeye ndio amekupea namba yangu.
Ni yeye.
Na mimi namba yangu ashiki.
Mbona oh, sijajua, pengine ni hizo mimba inamsumbua. Unajua ukiwa na mimba kuna venye.
Hiyo ni yake. Sasa si wacha mimi naweza kuja off next month.
Oh.
So tajua venye itakuwa, nitakuja tu.
Oh.
Tunapatana juu naweza pitia Nanyuki juu niko Nairobi saa hizi. Eh.
Alafu kwa sababu tulikuwa tumepanga na Lucy mambo na ball ni ya after marriage, alikuwa ameinsist sana mambo na marriage, na sahii bado iko young, iko like mwezi moja na tukitoa
Eh. Mm. Mm. Sasa hiyo najua ni juu yenu, mimi siko.
sasa unani saa hapo utanishauri aje?
Sasa unajua bro, kuna vitu zingine Inakuwa decision ya watu wawili, sawa?
Mhm. Aha.
Najua unaangalia repercussion ya what inaweza happen next.
Mhm.
Unajua kawaida inakuanga saa zingine inaweza enda 100% ikuwe sawa, kuna time inaweza kuwa na repercussion, mwenye anatoa ikuwe shida, unaona?
Mm. Aha. Eh, eh.
Sasa najua hiyo ni decision ya watu wawili, mkae muongee pamoja, muamue venye mtaamua.
Eh. Mm. Dem ako sawa, lakini saa shida ni familia. Sasa nyinyi mkiwa wakali.
Sisi hakuna mtu na mimi usione hata nikiongea hivi naongea, najua hiyo ni nini, sijui niko kazi sasa, sauti ni hiyo tu.
Mm. Mm.
Lakini sasa si ati mimi ni mkali, mimi sinanga hata shughuli na home sana.
Oh. Oh.
Mimi bora tu nichukue tu jaba yangu, mimi nienda nikunywe pombe yangu nirudi nikae nitulie.
Mm.
Sasa unajua si hata tupate nikienda home hata mimi sikaangi home, mimi niko kwangu, so kupatana naye ni once in a week hivyo.
Mm. Oh. Oh. So hii decision itakuwa ni mimi na oh.
You decide between you two, muongee pamoja, muelewane.
Mm. Mm.
Kutoka hapo mkuja juu.
Mm.
Sasa mimi najua umenipatia hiyo story, so na siwezi pigia madhe mimi ati nimwambie kwanza, mpaka wewe mwenyewe mwenye ako nao aelezee mama yake kwanza.
Oh. Oh, by the way, Peter, ilikuwa prank call. Lucy ndo alikuwa anasema ni ku prank.
Oh, ni sawa.
Ndo huyo hapa.
Ulisema hapa tusitumie Violet.
Sasa mimi nimetumia violent wapi?
As in tusitumie jina ya Violet kila wakati kwa prank calls zangu. Sasa leo nimekupata tu vizuri sana.
Kivipi sasa?
Si nimekuprank.
Sawa tu, acha nikubali tu, sasa nitasema aje. Kuna vitu zingine ni reality, so na kwa bahati nimechukua new number.
Sasa si nilikuwa najua tu hii kijana before ashike hii.
Juu kama jana nimepigiwa na new number sikushika, so sasa leo sijui ni aje nimeshika.
Ni umesikia instincts ya your sister. Have a nice day.
Thank you.
Yeah.
Legacy TV.
Amazing content.